Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Ninafahamu tuna madaktari karibu 2700 bado hawajaajiriwa. Taifanyia kazi. Nafikiri tunaweza tukaanza polepole, hata tukachukua 1000 tukafanya nini? Hata waziri wa utumishi hatuwezi kuajiri hata 1000. Tunaweza, hela zipo kidogo. Basi tuajiri 1000 madaktari. Madaktari oye! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77 zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5. Mangwini ninyi mnakaaga miaka 3 tu. Hawa 1000 madaktari waajiriwe ili kusudi wakapate experience ya mavifaa haya yanayokuja, na wawe distributed vizuri katika mikoa yote, katika wilaya zote, ili twende focus kwa ajili ya mbele. Ukienda Moi kule unakuta watu wanakatika mikono, miguu, wala hawajali, hasa waendesha pikipiki, lakini ni binadamu. Tunahitaji kufanya operation mpaka za vichwa. Nakumbuka Askofu nani yule Roichi alikuwa apoteze maisha, lakini amekuja pale, mimi sikuamini. Lakini hawa hawatu tena, Mzirankende kutoka Bukoba Muhaya na Wachaga na wanani walioko pale wakasimamia kazi mpaka akapona yule askofu. Ni kwa sababu palikuwa na vifaa. Pasingekuwa na vifaa asingekuwa maishani.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.